Ewe ambaye hauli daku umepata hasara. Isikilize hasara yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anasema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku tena kwa kuchelewa, hakika katika kufanya hivyo kuna baraka. We huwezi kula usiku, sawa, kula unashiba unalala, ikifika usiku ule mwingi saa 9 saa 10, amka kunywa kikombe cha chai, khalas, kunywa maji, kula tende kama umepata tende, hiyo ni daku, upate zile thawabu alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiamka muda huo unakuwa miongoni mwa wale ambao Allah amewataja katika Qur'an, wabil ashari hum yastaghfirun. Allah alipotaja hawa waja wema na sifa zao, kanu qalilan minal layli ma yahjaun wabil ashari hum yastaghfirun. Huo ni muda wa kufanya istighfari, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Muda huo ni muda ambao waktu tanazzulati ilahiyya, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Mola wetu huwa anashuka katika mbingu ya dunia, ushukaji ambao anaujua yeye, unaendana na utukufu wake. La numathil wala nukayif wala naarifu al-kayfiyya, hatujui namna yake, tunaamini tu Mtume kasema. Kisha Allah ananadi, nani ananiomba nimpe, nani mwenye shida nimtatulie. Huu ni wakati wa thamani. Una shida zako, amka umweleze Allah subhanahu wa